Sasa na mvua zetu zinazonyesha huku, kiwango cha udongo, yani maanake lazima kila mwaka, hauna namna, kama unataka ku maintain kuhakikisha inapitika, lazima kila mwaka utengeneze. Sasa nyinyi mashahidi, kwa mfano jimbo langu nadhani wengine najua, najua hata wenzetu kusini huko. Watu tuliolima mwaka jana ile barabara, Mheshimiwa Kilienyi yuko hapa, Igomtwa ile imeshachakaa, lakini hawawezi kuleta tena fedha mwaka huu kwa sababu tayari kuna wengine hawakupata mwaka jana, hawawezi kuleta tena kule TARURA. Kwa maana yake kule, yani ukienda kuambia tumetengeneza barabara, watu wa Igomtwa wala hawakuelewi kwa sababu zimechakaa. Kwa hiyo tukasema tutafute maeneo makorofi ambayo wakati mwingine tukishatengeneza hapo maana yake wametoka. Na ndicho ambacho hata wenzetu wa TANROADS kidogo, Mheshimiwa Badia, unajua kule kwako pale Ukami Kisusa kwenda kule tumeweka zege, maana yake pale hatarudia tena. Sasa maeneo kama hayo ndio tulilenga. Sasa wakati tunajadiliana na mimi kwangu tufanye nini, wazo langu lilikuja, tukajadiliana na ilikuwa nadhani mwezi, nilikuwa naangalia message hapa, nilikuwa nauliza Sanga yuko wapi? Kwa sababu tulijadiliana, tuna hizi fedha sisi tukipata. Of course zinaweza kama nilivyosema uwezo kutengeneza hata kilomita 1. Tumejaribu kufungua mara kadhaa na sasa hivi tunatengeneza ile barabara kutoka Ihanu ACP kwenda Mpangatazara. Mheshimiwa Kiliwa Nyewa anajua. Lakini Mheshimiwa Kiliwa nadhani yuko hapa anajua. Tumesha, lakini tukitengeneza mwakani haitapitika kwa sababu udongo wake ni hopeless na sisi uwezo wetu ni kulima tu. Kwa maana yake ile, lakini tukafikiri ili tukishirikiana na wenzetu wa Mlimba wameshakubali kutengeneza barabara kipande chao, kwa sababu ukivuka tule daraja unaingia tena Mlimba kidogo, halafu ndio uende kule kusini, jimbo la kusini, kwa maana kuna Mgololo. Kwa hiyo tukishirikiana hivi tukafikiri dhani tutaweza kutengeneza kitu ambacho ni cha kudumu. Sasa hatuangalii tu economic impact, lakini tunaangalia pia na social welfare, social impact kwa wananchi pia walioko kule. Kwa hiyo ni kweli inaweza kuwa haina mapato makubwa sana, lakini ninaamini tukifungua itakuwa na mapato makubwa. Kwa sasa unaweza kuona haina mapato makubwa sana kabla ya kukifungua. Mheshimiwa Nyewa amesisitiza sana labda Ilasa pale kwenda Ihanu na maeneo yale. Lakini kimsingi wale watu na potential iliyoko pale Mpangatazara na maeneo yale kwa kilimo cha korosho, kakao pia na mazao mengine mengi ambayo wanalima sasa nanasi na nyingine, tunaamini wakishakuwa na usafiri wa, kwa sababu changamoto kubwa walionao kwenye train lile, yaani ukiweka hata kimzigo kidogo, kwa mfano simenti, nadhani wasafirisha kwa shilingi 10,000 sijui. Sasa unaona mfuko wa simenti 15,000 alafu utausafiri kwa shilingi 10,000. It's very uneconomic. Tunawatesa na wale watu wamekuwa kweli ni kisiwa, they cannot develop na uwezo kuwahamisha. Na hili nisema na nitasema baadaye. Kwa kweli mimi niliomba, of course ni sisi na mheshimiwa mkurugenzi ametoa wazo, hizi fedha zinatakiwa zijenge lami au kutatua tatizo kwenye maeneo, tunaamini kuanzia maeneo korofi au kwenye maeneo ya huduma za jamii, ili tukishatoka hapo manake tusingependa kurudia rudia, kwa sababu nimetoa mfano huu Kilienyi yeye na yeye kule anajua tunapigwa sana Kibengo, lakini fedha hizo zimepotea, na mtu ukimwambia ulitengeneza halafu hakuna kitu hakuelewi.